Introduction kwanza.
You go just straight.
Yes. I'm Watamba Augustine. I'm the branch chair, Bungoma South, and the county chair, Bungoma County. I want to thank our teachers in Bungoma South in particular to have given me an opportunity to serve them. Equally, I want to thank our teachers in this branch who also gave my brother Ken Luketelo an opportunity to serve them as executive secretary. The journey we began in the union politics, like for my case, it was 2011, where I joined my brother Ken Luketelo, and our mission was to serve effectively our teacher and create a working environment within Bungoma South, which we have achieved at the time my brother Luketelo came in the system. From 2011, I vied as a chairman. 2016 as a chairman, I lost. 2021, I won. At the same time, my brother Luketelo was vying as executive secretary as he was, and then he lost. But 2024, together when we teamed together, and the mission of us was to make sure Bungoma South is one of the most competitive branch across this country. My brother won. And today is evidence that the branch is now different from what it was. Previously, our branch used to be rated position 110 out of 110. After my brother coming in, and together with him and like-minded BC, we have pushed our agenda, and today the branch is rated number 3 across this country. In such leadership, we deserve to be appreciated and even go unopposed. But we remain steadfast to ensure that our teachers in Bungoma South, they don't lose it at all. The evidence that Watamba has proven to be a serious leader across this country, in a period of 4 years, today I'm the county chairman of Bungoma County. That one is an evidence that I've performed well in collaboration with my brother Luketelo. Our teachers, Bungoma South, we want to remind you that we are facing a team. We are facing opponents who have been manufactured, not with the objective of helping Bungoma South, but for the objective of helping other branch. Basically, in a general election, it's like you are creating a team that is going to face other branches. And therefore, we must create a serious team that must conquer other branches. But the other team that has been created and manufactured, it is the sponsor. She is not a fundamental person within our branch. The scheme is to create a weak team so that when they go at the county, we are flawed. And it is evident that my brother Luketelo and Watamba, if you give us a chance, this is a team that is going to compete favorably at the county, at the region, and even at the national level. So our teachers, let remain focused. Let us not listen to propaganda. Our team, we don't basically dwell on propaganda, but on the facts that are meant good for the teachers. Where my brother Ambassador Nganga left this branch, he competitively brought the branch in the right direction. And together with my brother Luketelo, sisi tumefuata footprints of our brother Nganga. Therefore, teachers of Bungoma South, like for example, the opponent today is facing me as the county chair. My opponent, he has been vying, he had requested teacher to vote for him as executive secretary. But his wonders, after he has mechanically changed his mind that he vie as a chairman of the branch, it has never happened. Because a union, you must show for what you stand for. At one time in the by-election, he wanted to be executive secretary. Today he's telling us that he wants to become a chairman. He's somebody who doesn't have a focus. He's somebody who doesn't know what he stands for. Look at our history. Nganga vied as executive secretary continuously. My brother Luketelo has been vying as executive secretary continuously. I vied as a chairman continuously because we know what is good for our brand. Therefore, as we go in this election, we want to inform our teachers in Bungoma South that we must have a team that is going to compete favorably And put our branch at a national level. My brother Luketelo, in a period of 1 year in the office, is now the assistant secretary of the county. Watamba, in a period of 5 years in the union, I'm the county chairman. I deserve even to go unopposed. So in this election, I'm coming in this election representing Bungoma County. My opponent is coming as a representative of his school, Ututu Primary School. Therefore, colleagues, let's be focused and choose this team that has brought light in this branch. And as we know very well, our opponent have been working so hard to divide our team. Basically, they don't know our history. There is no way the chairman, Watamba, and my brother Luketelo can debate, because our objective is actually to serve our teachers. And together with our vice treasurer, who is the super treasurer and the chaplain of our team, I think God is with this team. Who have already gone through their by-election across the county, I want to wish them the best. I want to wish my colleagues today in Bungoma County, in KUPPET leadership, I also want to wish them the best as they carry out their general election today. Thank you. Welcome, my brother Katibu.
Luketelo, nikiwa ni Branch Executive Secretary KNUT Bungoma South. Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru walimu kwa kunipa nafasi kuwa Executive Secretary wao in the by-election. Sasa tunaelekea kwa uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 14 mwezi ujao. Nataka kutoa wito kwa walimu wote wajitokeze kwa wingi waweze kunipigia kura pamoja na timu yangu tuweze kuendesha hii branch, kuiweka katika kiwango kingine cha maendeleo. Nashukuru kwa hii muda mchache ambayo nimekuwa huko, mmeona maendeleo. Tumekuwa na first AGM tangu 2018 ya KNUT. Tumekuwa na AGM ya kwanza ya BBS tangu 2018 pia, in the month of August hapo Kanduyi DB. Tumejaribu tukarelocate ofisi yetu ya KNUT kutoka third floor tumeleta ground floor ambapo tumefurnish vizuri sana. Alafu zaidi ya hapo tumefanya reforms katika KNUT BBS ambayo ilikuwa imekwama na ilikuwa imesambaratika. Sasa imesimama imara na tunajua ya kwamba tukiendelea mbele walimu wetu wako in safe hands katika uongozi wao. Na mimi nataka kusema tu kwa mwaka mmoja walimu, niko na scorecard ambayo imeonekana. Hakuna haja kuleta mtu ambaye hajulikani, ambaye hajawahi kusimama na walimu. Kwa historia ya walimu, mimi nimeumia na walimu na nimeumia kwa ajili ya walimu, nikitetea maslahi yenu kwa the former Bungoma Teachers Sacco, ambapo tulinyorosha mambo ya viongozi wa fisadi waliokuwa huko nikiwa nje ya afisi. Nilipokuwa tena pale pale tulijaribu kuandamana, kusimamia walimu tuandamane, turudishe posta plots ambazo zilikuwa zimenyakuliwa na wanasiasa. Vile vile baadaye mnajua nimeendelea na kufanyia nyinyi kazi kama assistant executive secretary chini ya ndugu yangu Uranga kwa miaka 5. Kwa hivyo mimi niko na historia na walimu, niko na historia ya kufanyia walimu kazi. I have been tested and proved to be equal to the task. Lakini mwenzangu ambaye ameletwa, yeye hajawahi hata kuwa KNUT school rep, na yeye ameingia mgeni kutoka Kakamega. Wanasema mgeni akiingia ni vizuri akae kwa sitting room, ajue nyumba inakaa namna gani. Sio vizuri kuweza kuingia mara moja na unaingia bedroom. Yeye ajue mambo ni pole pole. In KNUT we grow through ranks. Unaanzia kuwa school rep, uende BEC, uende kuwa vice, ndio kuwe executive. Lakini huwezi ingia tu mara moja na unakuwa executive. Hata vile vile katika shule zetu huwezi andikwa kazi leo na unakuwa mwalimu mkuu. Lazima uanzie kwa class, uende ukuwe senior teacher, utakuwa deputy ndio ukuwe mwalimu mkuu. Kwa hivyo yeye nafikiria ameletwa na watu ambao hawajulikani na wengine ambao chairman ametaja. Nataka walimu mwaibishe huyu mtu siku hiyo, ajue ya kwamba walimu hapa tuko na viongozi, na viongozi wetu huwa we grow our leaders gradually. We don't just handpick and from anywhere and tell you to become the topmost seat ambayo sisi hatuwezi hatarisha. I want to say, colleagues, we are equal to the task.
We have a manifesto, we have a scorecard, we have a plan, and we have an agenda for these people of teachers of Bungoma South. The other team has no agenda, has no manifesto, has no scorecard, and has no plan. Kwa hivyo sisi tuko na plan. Walimu, pigia timu yetu kura na you'll never regret. Kwa hayo mengi mimi nasema asante, endelea kupigia sisi debe kwa mashule zenu. Walimu ambao waweza kuwa na kitu kidogo, wakileta hiyo timu ingine kula, lakini kura pigia timu Luketelo ambaye inaitwa timu matendo. Hiyo timu ingine inaitwa timu kusema sema, inasema bila matendo. Sisi tunasema kusema na kutenda, lakini hao wanasema na kutoroka. Sasa ona tofauti iliyoko, si ndio? Kwa hivyo asante sana, thank you colleagues, give us and give me another new term because I've just been there for one year. I'm requesting for one term fresh. Ndio sababu nasema tano fresh kwa Ken Luketelo na wenzangu wale ambao wamekuwa katika afisi ambao tuko nao timu moja, wapee tano tena. Hao wamekuwa like minded na wamenisupport. Kwa hivyo ukinipa watu wengine ambao hawawezi support, tutakuwa kwa opposition, hatakuwa tunaserve walimu. Nipe wale ambao watanisupport to fulfill my manifesto. Kwa hayo, Mungu awabariki sana.
Kwa majina ni Mwalimu Masika Dennis, Vice Treasurer wa KNUT Bungoma South Branch. Kwanza kabisa nataka nishukuru walimu ambao walinipa muda wa kuwahudumia, na nasema heko walimu. Mimi nimewahudumia kazi kama Vice Treasurer wenu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu cha KNUT. Na kwa hivyo mimi nimefanya kazi na zaidi nimeunga mkono afisi kuu ya chama chetu, kuanzia kwa Henry Oyoyu kuenda kwa ofisi mpaka hata mwenyekiti wetu Aggrey Namisi. Mimi nimewaunga mkono. Ukienda kwa yule aliyekuwa katibu wetu Brother Nganga, nilimuunga mkono, saizi yako ambassador. Kwa hivyo the entry of our brother Ken Luketelo to the union, it has added value to the branch. Amefanya kazi kwa pamoja na mwenyekiti wetu Brother Watamba. Tumejaribu, tumerekebisha hapa na pale. Saizi walimu wana furaha. Kwa hivyo mimi nawaomba tu tarehe 14 muje mtupe nafasi ya kuendelea kuwahudumia. Otherwise sisi kama wacha Mungu hatuna mambo ya kudanganyishia mtu na kumpaka matope katika hizi kura, kwa sababu kura ni siku moja tu. Walimu, mimi nawaomba mnipe hiyo nafasi, nitaendelea kuwahudumia kwa uaminifu na with a lot of integrity, transparency and accountability. As a teacher, I will remain to serve you with a lot of respect, and that is the mandate that comes from my heart. Otherwise, hii timu yetu inaitwa winning team, inamaanisha kwamba sisi tutashinda katika ushindi wa Mungu. Hatutashinda kwa sababu labda tuko na pesa mingi ya kupeana walimu. Na nashauri walimu ya kwamba hii mambo ya utetezi wa walimu msiweke tamaa ya pesa mbele, kwa sababu watu wengine wataanza kutumia pesa kutuchanganya, na sisi wale labda ambapo hatukusaliwa katika hali ya kuwa na fedha nyingi, mnaweza kuwa mmechukua nafasi mbaya, ili mchague viongozi ambao they will be serving the interests of those who have put them in place. So kindly I request that because of the experience that you have on the job, kindly re-elect us and we shall serve you with all that you deserve to be served. Otherwise, Mungu awabariki sana walimu.